Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani nchini Tanzania kimesema kimeanzisha utaratibu mpya wa madereva kwenda kwenye kozi fupi kila leseni zao zinapoisha muda wake ili kuhakikisha usalama na uelewa wa madereva hao bila kujali madaraja yao, ikiwa ni mkakati wa jeshi hilo kupunguza ajali hapa nchini. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na kaimu kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani nchini Tanzania ACP Johansen Kahatano wakati akiongea na vyombo vya habari kuhusu utaratibu huo mpya wa maboresho ya usalama barabarani utakaoanza kutumika mwezi ujao.
Kwa sasa hivi hali ilivyo kwamba madereva wote wa magari makubwa ya abiria walikuwa watakiwa walazimiki kwenda shuleni kusoma. Mtu anakuwa na uzoefu wake miaka 3, alafu baada hapo anakwenda anapandishwa daraja na kwa daraja E, anaendesha magari makubwa ya abiria. Lakini kuna ambazo tumezitunga ambazo tunataka zitumike kutumika mwezi ujao, zitamtaka dereva lazima aende kusoma kwanza kabla ya kupata leseni hiyo. Lakini pia pale tumeongeza kitu kingine cha ziada kwamba madereva wa madaraja C na E pia nao pia anatakiwa sasa kila muda leseni inapokwisha baada ya miaka 3 wakapate mafunzo, baada ya mafunzo warudi ndo wajaribiwe ili kuendelea na udereva wao, vinginevyo hawataweza kuendelea.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imesema kuwa itahakikisha kuwa inaondoa migogoro yote pamoja na uhasama kati ya wananchi na askari wa wanyamapori ambao umetokea katika operesheni mbalimbali za kulinda wanyamapori katika maeneo ya hifadhi nchini. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Maliasili na Utalii nchini Tanzania Mheshimiwa Lazaro Nyalandu wakati akipokea ndege ndogo ya kubeba watu wawili aina ya Microlight Ninja iliyotolewa na kampuni ya Uranium One kwa ajili ya doria ya kulinda wanyamapori na rasilimali za taifa katika hifadhi za wanyamapori na misitu ya taifa hapa nchini.
Niwahakikishie wananchi kwamba mahali popote ambako kumetokea migongano kati ya maaskari wa wanyamapori na wananchi, serikali itahakikisha kwamba tunaitatua haraka iwezekanavyo. Tutahakikisha vile vile kwamba wananchi wetu wanafahamu tunahifadhi kwa sababu ya azma ya serikali ya kuleta maendeleo kupitia uhifadhi. Uhifadhi ni lazima wasaidie wananchi. Tunahifadhi kwa sababu ya wananchi.
In case of problem, the own plane himself had a parachute. So the pilot will just need to pull a target and the parachute will drop the plane slowly down the floor. So there is no more safer plane than this plane.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha siasa cha AFP nchini Tanzania kimesema kuwa kutoshiriki kikamilifu kwa vijana katika hatua zote za kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 hapa nchini kutaleta athari kubwa za kidemokrasia, hivyo vijana wajitokeze kwa wingi katika kila hatua mapema. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na viongozi wa AFP wakati wakiongea na waandishi wa habari kuhusu maandalizi ya chama hicho kujiondoa katika kundi la vyama visivyo na uwakilishi bungeni kama inavyotakiwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa hapa nchini.
Haya mambo yamejikita zaidi katika kujiandikisha, kupiga kura na kulinda kura. Sasa kwa sababu mwandishi umeniuliza, naomba sambamba na hilo mujitahidi kutusaidia kuhamasisha vijana wenzetu, sababu hii nchi inahitaji zaidi vijana ili iweze kuondoka mahali ilipo. Inawahitaji vijana wajiandikishe kwa wingi, wakapige kura, iwe za maoni, iwe za uchaguzi, na baada ya hapo wazilinde kura, wauone umuhimu wa kura moja ya mmoja mmoja wetu, ili kusudi tuweze kubadilisha hali tulionayo.
Ni kweli kwamba kuna oda ya kutoka ofisi ya msajili wa vyama kwamba baadhi ya vyama vyote vya siasa visipopata uwakilishi bungeni kwenye uchaguzi wa 2015 ambao unatarajiwa kufanyika, uchaguzi mkuu, ile adhabu haikuwa wazi sana, lakini wanasema kuna mpango wa kupanga madaraja ambao vitashushwa madaraja.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.